A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Afdalu salatu wassalamu alayhi taslim. Ndugu zangu wapenda watazamaji, napenda kuwasalimia kwa amani kabisa, kwa salamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, na pia kuwatakia popote pale mlipo, nikiwatakia Ramadhani njema kabisa yenye baraka, kila mmoja popote pale alipo na kazi yake. Kwa hiyo naomba kabisa uwe na mimi kwa siku ya leo, uchukue hekima yangu inayosema kwa maneno afuatayo. Nifuatilie kwa makini. Kumpa aliyekuwa hana ni bora kuliko kumuongeza aliyeshiba. Maana yake nini? Maana yake leo tunajua kwamba watu wanatoa sadaka, wanajitolea, lakini hawajatofautisha ni nani ambaye anastahili kumpa sadaka ile. Wanakwenda kuwapa wale ambao wamejazana vitu ndani, wanawapa pengine matajiri kwa kuwa ni watu wao, wanawasahau wale ambao ni wenye kustahili sadaka ile, bimaana ni maskini. Ndiyo hekima yetu nasimamia hapo, maana kumpa yule aliyekuwa hana maana yake ni maskini ni bora kuliko kumuongeza yule aliyeshiba. Bimaana hapa tunakusudia ni yule ambaye ana uwezo. Hatujakataza mtu kutoa sadaka kwa yule mwenye ana uwezo, unampa, lakini usiwasahau katika mlango wa kwanza kabisa wanaostahiki kupewa kwamba ni maskini. Ndugu zangu, sasa wengi wanajiuliza, ndiyo tunakubaliana kutoa sadaka, lakini mpe nani? Wengi wananiuliza hili swali hili. Kumpa ni kumpa yule ambaye asiyejiweza na kumpa yule maskini yoyote anayestahiki kupewa sadaka au zaka kulingana na vile Qur'ani ilivyotuambia. Sasa ndugu yangu, chagua kile unachompa. Kama tunavyojua siku hizi mtu anatoa sadaka kwa kuwa yeye haiwezi, anatoa chakula mwezi wa Ramadhani kwa kuwa chakula kile kimemshinda, pengine kina muda mrefu kimekaa ndani ya nyumba mwaka mzima, anaona kinataka kuharibika, ndiyo anafikiria kutoa sadaka. Ndugu yangu, zinduka. Allah subhanahu wa ta'ala analijibu swali hilo na anatujibu sote ishkalia kama hiyo, nitoe kitu gani? Allah anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibun, wallahi hamtofikia kutenda wema mpaka mtoe katika vile munavyovipenda. Ndugu zangu watazamaji Waislamu wapendwa, na washauri na pia nikishauri nafsi yangu kutoa katika vile tunavyovipenda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.